Ndugu zangu, katika maisha kuna mambo ambayo yananitafakarisha sana, hasa utendaji wa Mungu. Ninatafakari kwa sababu utendaji wa Mungu ni utendaji ambao kwa akili zetu za kibinadamu hatuwezi kuuelewa. Mwenyezi Mungu anatenda kwa namna ambayo ni ngumu sisi kwetu kuweza kuielewa kirahisi. Kila mara ninapoitazama picha hii ambayo hata sikumbuki nilipiga mwaka gani, nikiwa na umri gani, lakini walau nakumbuka kwamba sehemu iliyopigwa picha hii ni huko Sumbawanga. Sikumbuki mwaka wala siwezi kukumbuka tukio, lakini ninapoitazama ninaona kabisa kwamba Mwenyezi Mungu anafanya kazi yake kwa namna ya ajabu sana. Yalikuwa ni matamanio yangu tangu utoto wangu, kama unavyoona katika picha hiyo, kuweza kuja siku moja kumtumikia Mwenyezi Mungu kama padre. Na tamaa hii mara nyingi nilimshirikisha sana mama yangu Grace Kajungu ambaye kwa sasa ameshatangulia mbele ya haki. Na mama yangu alinitia moyo na kuniambia kwamba kuna siku nitakuwa padre. Na kwa kweli ziko picha nyingi ambazo nikizitazama pamoja na hii ninayoitazama, ninaona kabisa kabisa kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa na makusudi na mimi tangu katika utoto wangu. Ziko picha nyingine ambazo nimewahi kupiga nikiwa nimepanua mikono kana kwamba padri anasoma ile sala ya ufunguzi ya tuombe. Na picha hizo mama yangu alikuwa anazipenda sana kuzitunza, kwa sababu mara nyingi nilikuwa napiga picha hizo nikiwa na mama yangu pamoja na marafiki wa mama zangu wakiwa wamekaa pale nyumbani wanaongea. Basi mara nyingi niliwaambia mama, unataka nikusomee misa? Unataka nifanye kama padri anavyofanya kule kanisani? Na mama ananiambia basi hebu fanya. Basi wakati ninafanya matendo hayo ya kipadri wakati huo, basi mama yangu alikuwa anatafuta mpiga picha, wananipiga kuonyesha kwamba kwa kweli tamaa hiyo ilikuwepo tangu utoto wangu. Na ndoto hii kwa kweli imekuja kuwa kweli, na ndio maana anasema kwamba utendaji wa Mwenyezi Mungu ni utendaji wa namna ya ajabu sana. Ni baada ya miaka mingi tangu nimepiga picha hii na nyingine nyingi, basi baadaye mwaka 2016 Mwenyezi Mungu kweli akanitunuku zawadi ya daraja la upadre. Na hivi sasa mwaka huu 2024, ikimpendeza yeye, mwezi wa sita tarehe 29 nitaadhimisha miaka 8 tangu nilipopatiwa daraja takatifu ya upadre tarehe 29 mwezi wa sita 2016 kwa kuwekewa mikono na Askofu Yuda Tadei Ruwaichi ambaye kwa wakati huo alikuwa askofu wa jimbo kuu letu la Mwanza. Nataka kusema nini katika picha hii? Nataka kusema kwamba wazazi wanao wajibu mkubwa sana wa kukuza matamanio, wa kukuza nia, wa kukuza vichocheo vilivyoko ndani ya watoto wao juu ya wito na kazi zao za baadaye. Kwa nafasi kubwa ni wazazi wangu ambao wameniwezesha kwa kweli kufikia daraja takatifu ya upadre, kwa kunitia moyo, kwa kuniambia kwamba unaweza na wewe siku moja ukaja kuwa padre. Kwa hiyo kwa kweli binafsi napenda sana kuishukuru familia yangu na kwa namna ya pekee mama yangu ambaye alinitia moyo sana. Mara zote nilikwenda kanisani pamoja naye na marehemu baba yangu kwa kweli, ambaye kukosa kanisani siku ya Jumapili, wewe mtoto au sisi watoto, haikuwa jambo la kawaida. Na kwa kweli hata wakati mwingine tulitandikwa viboko ili tuweze kufika kanisani bila kukosa na kwa muda. Ni malezi hayo ambayo kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu yamenisaidia na hatimaye leo hii mimi ni padri wa kanisa Katoliki na tayari nina miaka 8 ya upadri. Vijana, watoto, naomba mufikirie wito wa upadri, muone kabisa kwamba bado tunahitaji kubwa sana la mapadri katika kanisa la Tanzania, katika majimbo yetu, katika kanisa la ulimwengu, bado hasa tuna uhitaji wa mapadri, na kila mmoja akiweka nia ya dhati na kwa msaada wa wazazi na walezi na jamii yote inayotuzunguka, Basi tunaweza kweli tukafikisha hayo matamanio yetu ya kuwa mapadri. Na hivyo tusikate tamaa, tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu utendaji wake hauelezeki, utendaji wake ni wa ajabu, wito wake anaomuita kila mmoja wetu ni mwito wa pekee, mwito wa ajabu sana. Katika mazingira ya ajabu anaita watu kutoka familia za kawaida kabisa. Hata ukiniangalia hapo katika picha hiyo, nimevaa tu kandamili zangu vizuri, nimevaa koti langu hilo, sijui lilikuwa ni la sikukuu, siwezi hata kujua, maanake inaonekana hapo ilikuwa ni sikukuu vile vile. Tumetolewa kidogo out na baba na huko tukapigwa picha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaita watu katika mazingira ya kawaida sana, kutoka familia za kawaida sana, kutoka kwa wazazi wa kawaida sana. Kwa hiyo mimi binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwambia Mwenyezi Mungu asante sana.
Akasema msiwazuie watoto. Akamchukua mtoto mmoja kama huyu, akamchukua mtoto akambeba, akamwekea mikono, akasema mtoto mzuri ubarikiwe. Katoto kakafurahi, kakacheka.